فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. معاشر المسلمين، لقد قارب رمضان على الزوال وأوشك على الرحيل والانتقال، وسيكون شاهدا لكم أو عليكم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekurubia kuondoka, Ramadhani imekurubia kuhama, na itakuwa shahidan lakum au alaikum, itatutolea ushahidi mzuri kwetu sisi mbele ya Allah, au itakuwa dhidi yetu, bimaana itakuwa shahidi mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima audatumuhu min al-a'mal, kwa yale tulioyafanya katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mambo ni mawili, ima ikutolee ushahidi mzuri, na tumuomba Allah tujalie katika wao shahidan, atakayetutolea ushahidi Ramadhani katika tulioyafanya mazuri, au alaikum waliyadhu billah, au atoe ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tulioyafanya katika amali. Istaudi'u Ramadhana bi'amali salih. Ndugu zangu Waislamu, tuwage mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa matendo mazuri. Yashhadu lakum bihi inda al-Malik al-Allam, ambayo matendo hayo yatakwenda kushuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad shammara ash-shahru an saqin wa adhina biwadi'i wa intilaqin wadana minhu ar-rahilu wal-firaq. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan umeshakusanya nguvu zake zote, umeshaaga, umekaribia kuondoka, umekaribia kurudi. Lakini tujiulize mimi na wewe, je, tutawahi tena kuifunga Ramadhani nyingine zitakazokuja? Kunna bil amsi alqarib, juzi tulikuwa tu tukisema Allahumma ballighna Ramadhan, ya Rabbi tufikishe katika mwezi wa Ramadhan, na leo tutasema Allahumma taqabbal Ramadhan, ya Rabbi tutakabalie Ramadhan. Juzi tu tulikuwa tukiutafuta mwezi wa Ramadhan, umeonekana au bado? Leo tuutafuta mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, hal satudrakuhu maratan ukhra? Hii ni mauidha. Je, tutazipata Ramadhani nyingine zitakazokuja au katikati yetu yataingia mauti? Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alu Allah an yutila fi a'marina ala ta'atihi, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturefushe, atupe umri katika taa yake, wa an yuidahu jami'an, na atusaidie sote tufike katika Ramadhani nyingi zitakazokuja. Wa nahnu fi sihhatin wa afia, tukifika katika Ramadhani hizo na sisi tuko katika hali ya afya na katika siha iliyo nzuri. Ibadallah, inna hayatana kullaha hiya ibaratun an hadha ash-shahr, maisha yetu yote ni maelezo katika huu mwezi. Kaifa bada wa kaifa sayantahi, vipi Ramadhani ilianza na vipi Ramadhani itaisha. Hii ni mauidha, hii ni message, kila mmoja ajue vile utakavyoishi kwenye dunia hii. Hakuna jambo litakuwa na mwanzo lisilokuwa na mwisho. Ramadhani ilivyoanza, kila mmoja alikuwa na hamu, kila mmoja akiikaribisha Ramadhani, na leo kila mmoja ni mwenye huzuni kwa kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna hayataka ayuha al-insan mahma talat, vile itakavyokuwa ndugu yangu Islam, maisha yako yatakavyokuwa, urefuke utakavyorefuka, ishi utakavyoishi, lakini huna budi mwisho wako uko. Ndiyo kama mfano wa Ramadhani tulioanza na sasa twauaga, basi ndiyo maisha ya mwanadamu. Kila mmoja ajipigie mfano. Wala aqil, na kila siku mwenye akili, man ya'tabir Bil ahdathi hawlahu, ni yule anayezingatia yaliyozuka pambizoni mwake. Wangapi tulianza nao Ramadhan? Wangapi tulianza nao kufunga kumi la Ramadhan lakini hawakuingia kumi la pili? Wangapi walifunga kumi la pili hawakuingia kumi la tatu? Yote hii ni katika maelezo na katika ibra kwa yule mwenye akili kuzingatia kwamba ishi utakavyoishi, lakini kuna siku utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahla siyam, ha huwa shahrukum yatahayya birrahil. Ndugu zangu Waislamu, enyi mliofunga, huu mwezi wa Ramadhan umejiandaa kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, wallahi inna alqalba la yakhsha. Kwa iman, kwa muslimu ambaye kwamba muislamu mwenye iman, mu'min mwenye iman, inna alqalba la yakhsha, hakika moyo umeogopa. Wa inna alaina la tadma, na macho yanatokwa na machozi. Wa inna ala firaqika ya Ramadhan la mahzunun. Na ndugu yangu Muislam, wa inna ala firaqik, bila shaka kuondokewa na mwezi mtukufu Ramadhan, la mahzunun, kila mmoja ni mwenye huzuni. Ulikuwa mwezi wa fadhla, mwezi wa karam, mwezi wa jud, mwezi watu waliojipinga kwenye ibada, mwezi ambao kwamba una ziada kile unalolifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mu'min ni yule ambaye kwamba ana huzuni kuondokewa na mwezi kama huu na hajui kama ataupata mwingine. Huenda ikawa ndio Ramadhan ya mwisho, huenda ikawa ndio kumi lako la mwisho, huenda ikawa ndio Ijumaa yako ya mwisho hii. Ukaulizwa alikuwa vipi, akaambia ametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja awe ni mwenye kujiangalia hesabu yake na kujitizama nini amefanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Fi hadhihi aljumaa nahnu nuwaddi'u Ramadhan. Hii Ijumaa ya mwisho ndugu zangu Waislamu, hii ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka tunaiaga Ramadhan, lakini ni mwezi ulikuwa namna gani? Shahru siyam, shahru alqiyam, shahru alkarami waljud. Ulikuwa ni mwezi wa ibada, mwezi wa kufunga, mwezi wa kusimama qiyamul layl. Wadaa, tunauaga shahru tarawih, mwezi ambao kwamba tulifanya tarawih ndani yake. Wadaa shahru alquran, tunauaga mwezi ambao kwamba ulikuwa na Qur'ani ndani yake. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, inna Jibrila arada li faqal bu'dan liman adraka Ramadhan falam yughfar lah. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam alinipitia mimi, alikuja kwangu akanambia, bu'dan liman adraka Ramadhan, atakuwa mbali yule ambaye kwamba ameipata Ramadhan lakini hayuko katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa mbali na rahma ya Allah, atakuwa mbali na maghfira ya Allah aliyeipata Ramadhan, falam yughfar lah, haikuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Mangapi tumemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala leilan wa nahara. Leo umepata chance ndugu yangu Muislamu, Allah amekufikisha mwezi mtukufu kama huu, ukaisha mwezi huu, iwe ni sababu, yani usipate sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako. Ikiwa hutubii katika Ramadhan, utatubia katika mwezi gani ndugu yangu Muislamu? Alikuwa akisema Ali radhiallahu anhu, falaita shi'ri man almaqbulu minna fanuhannih wa man almahrumu minna fanuazzih. Wallahi lao tungejua nani katika sisi Allah ametakabal, fanuhanni, tumpe mkono wa furaha, tumpe mkono wa kumpongeza mkono ule, kwa sababu ametakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa manil mahrumu minna, na ni nani katika sisi ambaye kwamba amenyimwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fanuazzihi, tumpe pole. Hatujui nani katika sisi amekuwa makubuli, ili tumpe mkono wa congratulation, tumwambie mabruk. Na nani katika sisi waliyadhu billah amekuwa ni mahrum, amenyimwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu alipuuza na hakumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, man kana minkum muhsinan falyahmadillaha ala dhalik, yule ambaye kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alifanya mazuri, akasali, akafunga, akasoma Qur'an, akaleta adhkar, akamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyahmadillaha ala dhalik, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Fahadha min fadlillahi wa tawfiqihi. Usisahau hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake. Si wote Allah amewafikia. Wangapi wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hawakuwafikiwa na Allah katika ibada? Kwa hivyo usije wewe ukawa na ghurur, ukajiona, ukajigamba kwamba nimesali, nimefunga, nimetoa sadaka, ikaingia kwenye moyo wako ghurur. Mche Allah subhanahu wa ta'ala, ujue yote hayo uliyoyafanya ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lilobaki, omba sana Allah akutakabalie yale uliyoyafanya. Kunu liqabuli al-amal ashaddu ihtimaman min al-amal. Ali alikuwa akisema radhiyallahu anhu, kuweni muna hamu ya kutakabaliwa mambo yenu katika ibada zenu kuliko kuwa na hamu ya kufanya ibada nyingi. Yani hamu yako iwe sasa ni dua, ya Rab, ya Rab, umuombe sana Allah akujalie katika makubuli. Usiwe umefanya matendo mengi lakini haukuwa katika waliotakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ali radhiallahu anhu akasema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye Qur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah subhanahu wa ta'ala yuwatakabalia wale watu wema. Kwa hivyo usije kuwa na ghururi ndugu yangu Islam, ukajiona wewe kwamba umefaulu, umefanya ulioyafanya katika mwezi huu. La, hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiq. Qala salafu salih laqad qila, sema salafu salih, law taqabbala Allahu minni rak'atan wahida fa ana alfaiz. Wakisema salafu salih kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lau atatakabali kwangu mimi rakaa moja, rak'atan wahida, basi ashafaulu. Kwa nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, yoyote anayetakabaliwa bila shaka ni mchaji Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, waman kana musian, na yule ambaye kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan alifanya mapungufu, aliteleza, akafanya uzembe katika ibada, falyaslah, basi mtu huyu falyuslih, afatane, afanye mazuri, ma madha ma baqiya, yale yaliyobakia. Wako katika ndugu zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan walifanya uzembe katika kufunga, kuisoma Qur'an, katika ibada walifanya uvivu, walifanya upungufu. Kwa hivyo mtu kama huyo afanye mazuri ma baqiya, yale yaliyobakia, na yale yaliyopita alete tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tub ila maulaka warji ila rabbik. Ndugu yangu Muislam, kwa yule aliyefanya kasoro katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, arudi alete tauba, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walinalam, na tujue ndugu zangu Waislam, anna man qassara fi awwali Ramadhan wa ahsana fi akhirih khairun mimman ahsana fi awwalihi wa qassara fi akhirih. Tujue ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye kwamba amefanya upungufu, amefanya mambo kidogo kwa kuteleza mwanzo wa Ramadhan, lakini akafanya mazuri mwisho wa Ramadhan, huyo ni bora kuliko yule aliyeanza Ramadhani kwa uzuri na akahitimisha kwa ubaya. Aliyembora ni yule ambaye kwamba alifanya upungufu mwanzo wa Ramadhani, alikuwa mvivu, alikuwa mzembe, lakini mwisho wa Ramadhani akajitahidi. Huyu ni bora kuliko yule ambaye kwamba alijitahidi mwanzo wa Ramadhani kisha akafanya uzembe mwisho wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujipinde katika masiku yaliyobakia kama haya. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-ibratu bikamali nihayat la binaqsi albidayat. Al-ibra bikamali an-nihayat, asema Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba mazingatio ni ukamilifu wa mwisho, si mapungufu ya mwanzo, kwamba mazingatio ni mwisho. Innamal a'malu bil khawatim, huko ndio mwisho. Amali yako pale lile utakalomalizia ndio watu wanaangalia, watu wanakuhukumu kwa lile. Kwa hivyo akisema Ibn Taymiyyah kwamba ibra, mazingatio ndugu yangu Islam, bikamali an-nihayat, ni kule kukamilisha mwisho wa ibada, la binaqsi albidayat, sio kule kupunguza katika ibada. Waman ahsana fiha waman ahsana fima baqiya ghufira lahu ma madha, na yoyote ambaye kwamba ataleta istighfar kwa yale aliyopita mwanzo wa Ramadhani, alifanya maasi, maovu, machafu ya hapa na pale, basi alete istighfar na afanye uzuri haya masiku aliyobakia. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yale makosa aliyopita. Mzee mmoja alimuona Fudhail bin Iyadh rahimahullahu ta'ala, mtu mzima, akamuuliza ya Fudhail. Fudhail bin Iyadh akamuuliza huyu mzee, waenda wapi? Akamwambia, akamuuliza kwanza swali la kwanza, kama umruk, una miaka mingapi wewe? Ule mzee akamwambia nina miaka 60. Akamwambia, wajua umekurubia kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye umri huo? Huyo mzee akamjibu Fudhail bin Iyadh rahimahullahu ta'ala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fudhail bin Iyadh akamuuliza, wajua maana inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wajua maana yake? Akamwambia sijui. Akamwambia inna lillah, ana abdun lillah wa inna ilayhi raji'un wa ilayhi raji', kwamba mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwake yeye nitarejea, ndio maana yake. Akamwambia basi yoyote anayejua kwamba yeye ni mja wa Allah na atarejea kwa Allah, ajue atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, Ajua atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, na anayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah ajua ataulizwa masali mbele ya Allah, na anayejua kwamba ataulizwa masala mbele ya Allah aweke jawabu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee akamuuliza Fudhail ibn Iyad, nifanye nini sasa? Lipi la kufanya? Amechezea katika umri wake, amefika miaka 60, lakini yamepita katika umri ule na mambo ambayo kwamba si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fudhail ibn Iyad akamwambia, ahsin, fanya uzuri huu umri uliobakia hapa ulipo, kuanzia sasa fanya uzuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yaliyopita. Ahsin, fanya uzuri, fanya ibada, jipinde katika ibada umri huu uliofikia. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe katika yale yaliyopita katika umri wako. Ndugu zangu Waislamu, falnaqtanim, tufanye bidii ma baqiya, katika haya masiku yaliyobakia. Fala nadri aya sa'atin tudrikuna fihi rahma, hatujui kwamba hizi siku zilizobakia, haya masaa yaliyobakia, pengine ndiyo rahma yetu na maghfira yetu na itqun minan nari yapatikana hapo. Tujipinde katika masiku haya yaliyobakia. Ndugu zangu Waislamu, inna alamata qabuli al-amal, miongoni mwa alama za mtu kutakabaliwa amali zake, itba'uhu bil amali salih mithlahu, ni mtu kufuatanisha ibada nyingine ambazo kwamba ni njema, mithlahu, mfano wake. Ukitaka kujua maombi yako, amali zako zimetakabaliwa, baada ya mazuri fanya mazuri. Utakaporudi kwenye maovu, basi tia shaka yale uliyofanyia. Kwa hivyo mazuri hufuatanisha na yale mazuri katika kabuli la amal. Mtu kutakabaliwa amali alizozifanya, basi ni kufanya mazuri baada ya hapo. Innal hayata saa falnaj'alha taa. Ndugu zangu Waislamu, maisha ni kama jisaji moja tu, basi tulitumie katika jisaa hilo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akthiru min al-amali salih, tukithirisheni katika matendo yaliyo mazuri. Fahuwa anisukum fil qubur, bila shaka matendo mazuri ndiyo pumbazo la mtu kwenye kaburi lake. Pale atakapotiwa mwana wa ndani akawekwa na ubao na mchanga, kitakachompumbaza yeye ni katika matendo yaliyo mazuri, matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, inna lakum nasihun. Abu Dharr atoa wasia, atoa nasaha kwa Waislamu, asema inna lakum nasihun, mimi nawapa nasaha. Sallu fi dhalami llaili liwahshati alqubur, swalini giza wakati wa giza la usiku, ili kuepuka yale yaliyoko dhiki za kwenye kaburi, upweke wa kwenye kaburi. Utaepuka vipi? Utakaposimama kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasumu fi harri dunya, na mufunge wakati wa joto kwenye dunia hii, biharri yaumin nushur, kwa kuogopa na kuepushwa na joto la siku ya Kiyama. Fungeni mchana wakati wa joto ili muepushe na joto la siku ya kufufuliwa. Watasaddaqu, toweni sadaka, makhafata yaumin asir, kwa kuiogopa siku nzito. Yaumun asir, siku ambayo kwamba ni nzito. Ndugu zangu Waislamu, watu watasaidika na sadaka zao, li'adhaimi al-umur, kwa mambo makubwa walioyafanya. Ndugu yangu Muislam, fakhtim shahraka ayuha almu'min bikhair, hebu maliza mwezi wako huu mtukufu wa Ramadhan kwa khairi, uwage mwezi huu kwa mambo mazuri. Fa inna shahra lam yazal, bado mwezi wa Ramadhani uko ndugu yangu Muislam, imebakia siku moja au siku mbili. Wa rubbama hadhihi al-laila, na huenda haya masiku yaliyobakia, hiya allati fiha al-itqu minan nar, ndiyo siku ya mtu kuepushwa na moto. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku huepusha watu na moto. Huenda hizi siku mbili zilizobakia ndiyo siku mimi na wewe hatujui, ndiyo siku ya taufik ya Allah kutuepusha na moto wake. Wa rubbama, au huenda anna qabulaka fi akhir sa'atin min Ramadhan, huenda kabuli yako, taufiki yako iko mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usije ukayapuuza masiku hayo yaliyobakia, huenda ikawa kabul na taufiki yako iko mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Angalia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna wakati ambao kwamba lau utaupata wakati huo, basi dua yako ni kabuli. Maulama akasema wakati huu ni mwisho wa siku ya Ijumaa kabla kuingia maghrib. Umeona kwamba umuhimu wa mwisho katika amali. Ukiangalia siku ya Arafa, wakati gani ni bora siku ya Arafa? Baada ya asri kuingia katika maghrib. Wakati ule ndo watu huinuka wakainua mikono yao, wakalia, wakaomba dua. Yote hii mkuonesha umuhimu wa amali nzuri mwisho. Innamal a'malu bil khawatim. Usidharau masiku yaliyobakia, jipinde katika ibada, huenda ndio masiku ya kuepushwa na kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Lillah.
Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuha almuslimun, wa mimma yushra'u akhir Ramadhan zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, mwisho baada ya watu kufunga kuna zakatul fitri. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifaradhisha zakatul fitri tuhratun lisaim. Hikma yake ni nini? Kusafisha saumu zetu. Zakatul fitri husafisha mtu saumu yake minal laghwi warrafath, kutokamana na maneno machafu, kutokamana na maneno ya kipuzi. Maneno hayana maana uliyezungumza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, machafu au hayana maana, kuondosha maneno yale, kusafisha saumu yako ni katika zakatul fitri. Wa tu'matun lilmasakin, lengo la pili ni kuwalisha maskini, ni tonge kuwapa maskini. Faman addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, waman addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa zakatul fitri kabla sala ya Eid, basi hiyo ni sadaka ambayo kwamba aliyoitaka Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, umeipata zakatul fitri. Na atakayetoa baada ya salatul Eid, hiyo ni sadaka katika sadaka nyingine. Wa hiya wajiba, ni lazima ndugu zangu Waislamu, kila mmoja angalie hisabu yake, angalie familia yake, aanze kujitolea yeye na kuangalia walio chini yake anaowasimamia, atoe zakatul fitri. Wa waqtu ikhrajuha almustahab, na wakati ambao kwamba zakatul fitri uliopendekezwa yaumul Eid kabla salah, huu ndio wakati almustahab ulio mzuri, siku ya Eid kabla salatul Eid, bimaana ushaonekana mwezi usiku ule ndio waitoa zakatul fitri. Lakini intayassara, ikiwa kwako jambo hilo litakuwa jepesi, ikiwa litakuwa jepesi basi utoe wakati Eid ishaingia. Wala ba'sa an tukhraja qabla al-Eid biyawmin au biyawmain, na pia hakuna ubaya utoe zakatul fitri biyawmin au yawmain, kwa siku moja kabla ya Eid au siku mbili kabla ya Eid. Ukitoa kabla hii takuwa hiyo ni khilafu sunna, si kwamba haifai, lakini umekwenda kinyume na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba zakatul fitri hutolewa mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa siku mbili au siku moja. Iliyo afdal ni kuitoa usiku wa Eid, ikiwa kwako itakuwa ni wepesi. La ni uzito, toa siku mbili kabla ya Eid au siku moja kabla ya Eid. Ibadallah, baada ya kutoa zakatul fitri kuna ibada iliyo kubwa, at-takbir. Ni mtu kuleta takbir, yakhtimu biha almuslimu shahra, mtu akhtimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuleta takbir, wa yastaqbilu idan, na aelekee kusali Eid. Qala ta'ala walitukmilu al-idda, kamilisheni hisabu, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyowaongozeni nyinyi, wala'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kumaliza Ramadhan na ukamaliza kutoa zakatul fitri na huku ukipiga takbir. Wayambaghi, yatakikana an yudhhira biha arrijal, wanaume wapige takbiri kwa sauti, fi aswaqihim wa buyutihim wa turuqatihim, katika manjia kila mmoja anapiga takbir, katika masoko kila mmoja anapiga takbir, katika majumba kila mmoja anapiga takbir. Lengo lake ta'dhiman lillah, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wa idharan lisha'air, na pia kudhihirisha alama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma nisa, ama wanawake hawatoi sauti katika takbir, sauti zao zinakuwa za chini. Wa waktu takbir, na wakati wa kupiga takbir ni baada ya jua kuzama, baada ya mwezi kuonekana maghrib, mpaka atakapoingia khatib au imamu kusalisha sala ya Eid, wakati huo umeisha. Wa amma salatul Eid, ama sala ya Eid, ndugu zangu Waislam, watoke watu wakasali Eid ni sunna, sunna iliyotiliwa mkazo sana. Watu walikuwa wakitoka mbali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo maal asafu shadid utasikia Eid ushatangaziwa siku ya Eid, ukamuona mtu amekosa raka nzima ya salatul Eid, amekosa khutba, amekuja kwenye musalla watu wamemaliza kusali. Mambo ya kusikitisha. Huyu Muislamu alikuwa wapi? Huyu Muislamu hakusikia tangazo? Huyu Muislamu alijiandaa vipi mpaka akaikosa salatul Eid? Ameingia kuchelewa. Bila shaka wanaume wafike katika misalla katika salatul Eid, hatta nisa, wanawake pia waje wasali, wadhawatul khudur, na wale wanawale ambao kwamba wanafungiwa kwenye vyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wale pia watolewe, wanawali ambao kwamba hukaa majumbani, walhuyadh, na wanawake wenye hedhi pia watoke, bishuhudi al-Eid, wote washuhudie kuswali Eid. Ama mwenye hedhi ataleta dua, ataleta takbir, atafanya yote isipokuwa wakati wa sala atakaa nyuma ya wanawake wenzake.
Kwa sababu ya udhuru wake, lakini atakikana aje katika musalla, kila mmoja atoe familia yake kusali katika sala hii, salatul Eid, ili kudhihirisha alama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muruni saakum, ndugu zangu Waislam, waamrisheni wanawake bil khuruji lil Eid, watoke wakasali Eid, ghaira mutatayibatin wala mutabarrijatin bizina, bila ya kujipamba, bila ya kujipodoa kwenye mambo yao, bila ya kujifikiza. Wanawake waje wasali Eid bila ya kutia aina yoyote ya manukato. Ama mwanamume kwake atakikana aoge vizuri, ajitie manukato, afanye mazuri yote ambayo kwamba ni mazuri, atakuwafurahisha ndugu zako Waislamu. Lakini mwanamke haruhusiwi wakati amekuja kwenye musalla anukie katika amutatayibat au mutabarrijat, ni mwenye kujipamba, ni mwenye kujifikiza katika salatul Eid. Na ni sunna ndugu yangu Muislam, kabla hujakuja kusali salatul Eid ule tende. Tumesema sallallahu alaihi wasallam katika sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Eid hii ni sunna, kabla ya kusali huo utafungua kinywa chako, tende tena ule kwa witri 3, 1, 5, 7, namna hiyo vile utakavyoweza ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hii ni katika sunna iliyo wajib, lakini wengine huipuuza, akaona ni Eid basi akalala, akaamka time anazotaka, akaikosa sunna aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma sallu ala ma amarakum bis-salati wassalam, faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma akhtim lana shahrana biridwanik. اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك، اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك، والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك. اللهم اجعلنا في عدد المقبولين والمعتوقين، اللهم اجعلنا في عدد المقبولين والمعتوقين، اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. اللهم اجعل هذه الساعة، اللهم اجعل هذه الساعة ساعة فرج وخير لنا وللمسلمين. اللهم اجعل هذه الساعة ساعة فرج وخير لنا والمسلمين. اكتبنا فيها من السعداء، اكتبنا فيها من السعداء يا سميع الدعاء. اللهم تقبل رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان. اللهم اجعلنا فيه من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا ممن أدرك ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن أدرك ليلة القدر. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة وفي يمن وفي سودان ومن كل مكان يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين، اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدونك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم، واغفر لنا ولهم، واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه، فأشغله بنفسه. اللهم مزق جمعهم، اللهم مزق جمعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم أجرنا من النار سالمين وأدخلنا الجنة آمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.